Asante wewe ambaye umesha subscribe kule YouTube channel yetu Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi, pia ni lazima ubonyeze alama ya kengele kisha subscribe kule YouTube channel yetu Musa Online TV. Karibu sana tuifahamu afya ya uzazi na jinsia. Na hapa tunapata namna ya kurudisha hedhi iliyochelewa ukiwa nyumbani. Tunafahamu kuwa mzunguko wako unazingatiwa sio kawaida ikiwa unadumu chini ya siku 21 au zaidi ya 35. Na inawezekana pia kuzingatiwa kuwa sio kawaida ikiwa inatofautiana sana kutokana na mwezi hadi mwezi. Zipo sababu mbalimbali zinazopelekea hedhi au bleed yako kuchelewa. Mabadiliko ya mazingira, mlo au mawazo ni sababu kubwa pia kuchangia mabadiliko ya hedhi katika mwili. Zifuatazo ni njia salama za kurudisha hedhi yako ikiwa imechelewa na inatakiwa kufanywa au kufanyika au kufanya haya kwa wingi zaidi kabla ya wiki 2 ya tarehe ya hedhi yako. Zingatia sana, zingatia sana sana sana. Tumia kwa wingi matunda yenye vitamini C kwa wingi na isiwe chini ya miligram 60 kwa siku. Matunda kama apple, machungwa, nyanya, vitunguu saumu, limau na matunda mengine pia ya vitamini C kwa wingi. Lakini pia na limao yana vitamini C kwa wingi. Matunda hayo ambayo ni apple, machungwa, nyanya, vitunguu saumu na limao yana vitamini C kwa wingi. Hakikisha unatumia kwa umakini zaidi. Lakini pia utumiaji wa mboga mboga kama cabbage, broccoli, majani ya mapapai husaidia katika kurudisha hedhi yako kwa wakati sahihi. Lakini pia nyingine ni kabiliana na uzito wako. Ikiwa una 10% au chini ya uzani wa kawaida wa mwili kwa urefu wako, hii inaweza kusababisha usumbufu katika mzunguko wa hedhi. Lakini pia nyingine ya tatu ni pata muda mzuri wa kupumzika na punguza mawazo. Mawazo huweza kusababisha hedhi yako kukoma au kutokuwa kawaida. Ikiwa utapata muda au muda wa kutokupumzika, basi jipangie muda wa kupumzika, kazi au shule. Jitahidi kutumia muda huo kupumzika, kula vizuri, fanya mazoezi mepesi mepesi kama kutembea au yoga. Na ya nne ni fanya mazoezi kwa wastani, kwani mazoezi ya muda mrefu ya nguvu zaidi huleta mabadiliko ya hedhi. Hivyo zingatia sana ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya mazoezi yako kwa muda maalum, muda wa kupumzika, muda pia kupunguza mawazo na vingine vingi. Hizo ni sababu tatu kuu ambazo zinaweza zikakupelekea wewe kupata hedhi kwa wakati sahihi. Asante pia kwa kutusikiliza Musa Online TV, na ilikuwa ni mwendelezo wa matatizo ya kutokupata hedhi, na hizi ndizo zilikuwa njia sahihi za kuzingatia ili hedhi yako isilete shida. Asante kwa kutusikiliza, lakini ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ni lazima pia ubonyeze alama ya kengele kisha usubscribe. Kisha usubscribe kule YouTube channel yetu patikana kama Musa Online TV. Asante sana. Maoni yako pia muhimu sana.